Karibu tena katika kurasa za mwisho, na leo hii nina kamzigo ambacho ninacho hapa cha La Liga Experience kwa niaba ya Hasheem Ibwe. Nawakaribisha Jabir pamoja na Faustin Mwani na Kinga Mkono ama King na Lastic. Wiki iliyopita mmenikimbia bwana. Asilimia kubwa. Hapa ninacho kifurushi cha zawadi kwa niaba ya Hasheem Ibwe. Hii inaitwa La Liga Experience na nitaonyesha zawadi alafu nitataja swali ambalo mtu atakayekuwa wa kwanza kwenye Instagram ya Azam TV kujibu, huyo huyo ataipata hii zawadi hii ambayo ipo humu ndani. Potea basi Jabir.
Vifaa vya timu. Vifaa vya timu naotea.
Kwa sababu tunazungumzia La Liga Experience.
Oh, okay. Ila siwezi kujua ni timu gani.
Okay. Tuko katika majira ya La Liga Experience na bila shaka katika matangazo yetu tumemwona Haji akiwa anapiga debe sana, lakini sasa katika hiyo La Liga Experience tunatoa zawadi. Labda nikupe tu ladha ya kilichopo hili box nalo kama briefcase, si briefcase au ndo mambo ya La Liga. Unafungua sije nikaharibu kabisa.
Boksi lisije kutoa ushamba hiyo.
Ndani yake kuna earpiece, Ni ya kusikilizia muziki,
Okay.
Earphone.
Earphone ya kusikilizia muziki ni kutoka La Liga. Alafu kuna hii ni scarf ya kuvalia hivi. Alafu kuna ukiwa unakimbia hivi chupa ya maji unaweza ukatumia, ama unaenda sehemu yako ya mazoezi unatumia. Swali linakuja, swali moja, na ukijibu wa kwanza katika mtandao wetu wa Instagram. Narudia tena, mtandao wetu wa Instagram, mtu wa kwanza kujibu ndo huyo huyo, hata kama kwa 20, wa kwanza kupost ndio huyo huyo atakuwa amejishindia. Baadaye Ibwe atakuja kumtaja huyo mshindi. Na bila shaka kwa wakati huu pia natumia fursa hii kumpongeza Hasheem Ibwe kwa kupata mtoto. Mke wake amejifungua jana usiku, mtoto wa kiume. Mwenyewe anamuita Hasheem, anamuita Ibwe Junior. Kwa hiyo ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo anasema kwamba baba, mama, kwani Hasheem ni Yanga?
Na yeye Yanga huyo mtoto. Huyo mtoto Yanga wa kulialia.
Yeah. Kwa hiyo Ibwe amepata mtoto ambaye ni wa kiume, ambaye anaitwa Ibwe Junior.
Mashallah. Junior. Yanga huyo naye.
Sasa wewe unajua katika nyumba inawezekana ikawa watu wanatofautiana. Baba akaenda hivi, mtoto akaenda hivi.
Yule hawezi.
Kama alivyo Manara yuko hivi mzee, Manara yule mtoto yuko hivi.
Kwa ubishi wa Ibwe. Lakini kwa ubishi wa Hasheem yule mtoto hataweza.
Haya, swali linakuja, lakini na andaa Instagram yako, internet, na sasa hivi nitakupa. Lakini leo magazeti ya leo ligi kuu inaendelea kwa kiwango kikubwa sana hapa. Lakini Vodacom Premier League, na kama hautakupo nyumbani basi unaweza ukawa hata mtaani kwa kutumia simu yako Azam Max, Azam TV Max, kama huja download uweze kufikia kuona mechi leo.
Vodacom Premier League.
Leo mechi ziko nyingi sana, lakini zitakazoonyeshwa kuna mechi ya saa 8 KMC, ile mechi KMC na Polisi wanacheza saa 8. Kuna mechi ya Azam Uhuru saa 10.
Uwanja wa Uhuru. Saa 10 Azam na
Azam anacheza leo. Nitakupa ratiba rahisi kabisa. Alafu kuna Namungo, Azam na Coast.
Azam na Coast leo. Azam na Coast.
Alafu kuna Namungo pia anacheza leo
Dhidi ya Mwadui.
dhidi ya Mwadui, yuko kule Shinyanga. Alafu kuna Singida United na Ndanda. Hii hatutaionyesha wenyewe, uiti na Mfua wanaita uwanja gani?
Na Mfua.
Nini sio wamebadilisha jina Iliti.
Liti. Iliti.
Grit.
Wamebadilisha jina. Alafu kuna Sleep Liti, uwanja unaitwa Liti. Alafu Kigogo Simba yuko ugenini anacheza leo na Lipuli, timu ya zamani ya Selemani Matola.
Sijatia neno hapo mimi nimesema tu timu ya zamani ya kocha msaidizi Selemani Matola.
Mpaka
Naona kama mwana ana tafsiri vyake lakini
sasa hivi kwa kweli ligi, mpaka sasa hivi ligi yetu kwa kweli ina ushindani.
Jabiri wewe ulisema kwamba haya sawa.
Ina ushindani kwa maana ya kwamba ushindani upo pamoja na changamoto bado zipo. Na tulikuwa hapa tunaona tunajadili kabla ya kipindi kwamba timu zinanyang'anywa pointi kwa sababu ya ambulance.
Mimi ninapongeza.
Sawa, unapongeza, tunaelewa msimamo wako, lakini ninachosema tu kwamba ligi ina ushindani mpaka sasa hivi, pamoja kuna bado changamoto zipo ambazo zinaweza kutatulika taratibu taratibu, lakini nafikiri changamoto kubwa ambayo mimi naiona bado tunaweza kuwa tuna viongozi ambao sio sahihi kwenye vilabu. Na ndio maana unajua mimi nawasikia vyombo vya habari, nawasikia au waandishi wangu hapa wakielezea sana bodi ya ligi. Lakini bado na bodi ya ligi nafikiri inaundwa na viongozi wa vilabu.
Viongozi wa vilabu.
Kwa hiyo naona matatizo mengi ambayo yapo kwenye ligi ambao hawa viongozi wanakuja kujitokeza mbele ya jamii kulalamikia bodi ya ligi, wanasahau wao kwamba ni wako watu viongozi wao wengine wakubwa wako kwenye bodi ya ligi. Kwa naamini kuna matatizo kwenye vilabu, kwenye swala la viongozi wa vilabu. Lakini nasema ligi na ushindani. Kwa mfano mimi mpaka sasa hivi toka ligi imeanza msimu huu wa 2019 2020, timu ambazo mpaka sasa hivi kwenye pitch zinanivutia na naua napoteza muda kuziangalia, yani nakubaliji, yani ni Polisi Tanzania, timu ya Lastic kwa kweli inacheza standard football, lazima niwe mkweli.
Ni timu ya Lastic.
Yes, Lastic mshabiki wa Polisi Tanzania inacheza standard football, unaona yani ina wachezaji vijana.
Leo anacheza na KMC
Unaona ni mechi ambayo nitaiangalia kwa kweli. Ninaweza kwenda uwanjani au nikikosa nafasi nitaangalia kwenye TV. Timu nyingine ni Coastal Union, timu nyingine ni Namungo.
na Mungu Ndanda na Ndanda.
Namungo. Hapana. Yaani timu ambazo mimi zina
Wewe usisema Ndanda imefika saa 8 usiku ikashinda.
saa 8 mchana imeshinda. Ndio nilikuwa nasema ndio hata Andrews alikwambia ni matokeo ya kushangaza.
Saa 8 mchana.
Yaani timu iliyofika saa 8:30, saa 9 kasoro imejiandaa. Sasa wachezaji wamekula saa ngapi? Imeenda kushinda mechi. Kwa hiyo lakini timu zinazonifurahisha kwamba wachezaji vijana, Coastal Union, Polisi Tanzania, Namungo, wachezaji vijana na ukiangalia wanacheza standard football unawaona. Kwa hiyo kwa kweli naamini kuna kitu tukifanya, na kama mentality za watu na attitude za watu kwenye mpira wetu zikibadilika tunaweza kwenda mbele. Sijui waandishi wanazungumziaje hadi sasa hivi ligi ilipofikia, lakini kwangu mimi nasema ina ushindani kwa kweli.
Okay, sasa basi nafikiri hata mtu ambaye halikuwa bado hajajiandaa tuweze kuweka lile swali letu la La Liga Experience ambalo baadaye Hasheem Ibwe atakuja kutoa hii zawadi. Taja jina la mchezaji aliyefunga bao la kwanza. Nyie hamruhusiwi. Vigezo na masharti
Pao alikuwa kashajiandaa.
hamruhusiwi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ameshika simu kabisa.
Taja jina la mchezaji aliyefunga bao la kwanza la Barcelona la mwaka 2020. Bao la kwanza la Barcelona la mwaka 2020. Mtaje huyo mchezaji. Ukiwa wa kwanza kucomment pale basi utapata hii zawadi hapa ya kutoka La Liga Experience. Wa kwanza katika mtandao wa Instagram ambao ni Azam TV Sports. Azam TV Sports, unaweza ukacomment kule ukaweza ukapata hiyo. Mtandao wa Instagram wa Azam TV Sports ambao utaweza kucomment na kuweza kutoa hilo jibu. Na Hasheem Ibwe basi atakuja hapa milango ya kama saa 4 hivi. Sasa hivi anapilika pilika za kumbeba mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza, unajua mtoto wa kwanza anakufanya unajibosti. Sasa kama ulikuwa unatembea hivi, sasa unatembea kibaba sasa.
Najimwambafai.
Mtoto wa kwanza. Kwa hiyo atakuja hapa na pia of course mtamuona na pia atatoa hiyo zawadi. Tuje katika magazeti ya leo. Mimi napongeza sana adhabu ya Ambrose. Napongeza sana kutolewa kwa adhabu ya Ambrose. Kanuni ndogo ndogo kama hizi zimekuwa hazifanyiwi kazi, lakini kwa wakati huu nafikiri imefanyiwa kazi angalau ya Ambrose. Unajua ukiweka kidogo tu kwenye kidonda chumvi, ukiweka kidogo tu kwenye kidonda Inaweza ikawa hivyo. Lakini pia kumekuwa na tabia, kwa mfano warusha mipira Jabir. Sasa hivi kumekuwa na tabia so wale uwanjani pre-match meeting, vikosi vinavyotolewa vya timu.
Ball boys.
Nimejaribu mimi kufuatilia kama trend ya kama mwezi hivi, kwamba wanaleta kwenye pre-match meeting unatakiwa ulete kikosi halisi. Sasa kwenye pre-match meeting ili kuavoid kuepuka adhabu wanaleta kikosi halisi feki. Hivi naweza kikosi halisi feki. Inawezekana goalkeeper akawa Mwani wakati goalkeeper ni Jabiri.
Umejuaje hiyo?
Si tunaviona vikosi
Kwenye ligi yetu hii inayoendelea.
baadhi ya timu kwamba inawezekana kikosi, unajua pre-match meeting pale mnakutana mnaweka kila kitu, lakini sasa tusitoe udanganyifu.
Waandishi mnazo hizo taarifa?
Kuna tatizo gani la vikosi kuwa sahihi katika mechi husika? Kwa hiyo nafikiri hii nayo ni dawa hii itakuja
Lakini kanuni hazinyimi mabadiliko madogo ndani ya ule muda wa pre-match meeting na mechi, kwamba mchezaji anaweza madogo madogo, labda kama wanabadilisha kikosi kizima sana, huenda labda
hivi mabadiliko madogo sio makubwa. Sasa kama nusu ya timu wachezaji 6, mfano kitu kingine, ni timu ya ligi daraja ya kwanza, sitaki kuisema, timu ya ligi daraja ya kwanza wamecheza mechi na Yanga. Nataja timu ya daraja ya kwanza wamecheza mechi na Yanga Mwanza.
Toto, endelea.
Wewe umeitaja wewe, sio hiyo bwana. Wachezaji wale wanabadilishana jezi, wale wachezaji wa timu ambao wanacheza na Yanga, wale wanaofanyiwa substitution,
Si uliiona ile Mwanza?
wanabadilishana jezi. Itakuwaje Lastic ndio umecheza labda ndio umekuwa katika first 11, alafu ukatoa shati lako hilo ukampa Kinga.
Na jezi namba 5.
Mfano kwamba mimi ni mwekezaji nakuja kuangalia, kumbe huyu Kinga mkono kaingia kipindi cha pili na mimi ndo nimeingia mwekezaji agent, namchukua
Na kizani kwamba
Kinga mkono, namchukua Lastic ambaye ni Kinga mkono, jezi namba 5, ambayo jezi namba 5 ni nimeona pale kwa sababu amebadilishana,
anasema nachukua jezi namba 5, baadaye anakuja
ni jina Lastic.
ni Lastic, kumbe ni Kinga mkono kashinda. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa tuvifanyie marekebisho. Hey, Jabir,
Nimeanza na gazeti la Mwanaspoti.
mwana sport.
Lina vichwa vya habari ambavyo kidogo nikasema ngoja ni
Wiki iliyopita tulikuwa tuna mwanaspoti yule mwandishi anaitwa Selemani.
yes.
Selemani Shinene.
Sema nchini.
Tulikuwa na Selemani, alikuwa anamwakilisha Kinga.
Leo gazeti lina nembo mbili hapa ya Simba na Yanga. Linasema kwa mkeka huu mbona wanabeba? Kwa mkeka huu mbona wanabeba? Lakini kuna nembo ya Simba nguvu moja, kuna nembo ya Yanga daima mbele nyuma mwiko.
Kwanza hapa kuna mkeka mmoja jana katika social media ulikuwa unatembea kwamba kuna mkeka wa kwanza wa mechi kuelekea dabi.
Kwa hiyo ngoja subiri kwanza, subiri.
Ngoja kwanza, ngoja basi.
Ule mkeka unahusiana na kichwa cha bariki
Sasa ndio mimi inawezekana inanidisturb bado inanidisturb kwenye kichwa. Kuna mikeka miwili wiki hii ilikuwa inasambaa kwenye social media.
kwenye social media.
Tarehe za Simba kuelekea mchezo wake na Yanga na tarehe za mechi na mechi, yani sijui Gwambina Yanga sijui nini FA Stand United, ulikuwa unatembea huo mkeka wa kwanza wiki hii. Mkeka wa pili uliibuka juzi, sijui jana ule, unaelezea namna ambavyo timu zinavyoweza kuchukua ubingwa, kwa maana kwamba Simba, Yanga, Azam.
Simba, Yanga, Azam.
Kwa jinsi ambavyo zinaweza yani karata, sijui tumeshaingia raundi ya 21, tunaingia raundi ya 22 leo, michezo imechezwa 19, imeshachezwa hivi, huyu akitoa draw na kwa hiyo kila mechi inakuja mbele ni mechi ya kufa na kupona kwa kila timu.
Point.
Mtu akipoteza hapa ina maana kule mwisho wa siku kapoteza. Kwa Huo ni mkeka wa pili. Huo ni mkeka wa ngapi? Jabiri, watatu.
Tuanze na Kinga Mkono ambaye anatoka kwenye kwamba mkeka hii kichwa chao cha habari kimetokea na yule mkeka ambao ulikuwa unatambaa. Maana na mimi niliusoma huo mkeka.
Hata ulisoma
Nimekaa chini nikasoma hadi nikasema huyu jamaa aliandika hii kafikiri sana.
sana we.
Unaona? Andrew.
Yaani
Ndio huo mkeka kwanza au?
Mwariri amecheza na upepo kwamba watu wanajadili hiyo swala, na hapo ukiangalia story hiyo yote imebase kwenye yani kuangalia sasa hivi unajua ndo ligi inaendelea mwishoni, kwa sababu hapo mechi ziko karibu karibu, kwa sababu ya chani imefanya ratiba yetu imebadilika sana.
Huo ile ile jamaa.
Ile chani tutaenda chani afu tutarudi kumalizia.
Sasa lakini lazima tukimbizane kwa sababu ratiba lazima iishe mwezi wa 5. Unaona, kwa sababu msimu unaisha mwezi wa 5 mwishoni. Kwa hiyo sasa hivi ratiba imekuwa ngumu. Kwa hiyo mtu anapiga hesabu kwamba hawa jamaa Simba sasa hivi anaongoza kwa tofauti ya pointi kama kamwacha Yanga kwa pointi kama ngapi?
Kama 13, 13, 14
13, 14, 15 eh? Kwa pointi 15. Kwa hiyo Yanga ili anatakiwa asipoteze mechi zake. Kwa hiyo hapo zimepigwa hesabu, ashinde mechi zake kadhaa ili amfikie Simba, wakati huo akiomba labda Simba naye apoteze mechi mbili au tatu.
ashinde.
Unaona, ili aweze Simba akipoteza maana Yanga akishinda atamsogelea pale juu. Kwa hiyo ndio maana hapo zimepigwa.
Kwa ule mkeka ule tuliona kwenye social media ni sahihi.
Kwa sababu unacheza na karata za kuelekea mwisho wa msimu. Na unajua sasa hivi ukishinda sasa hivi mpaka utapokwenda kwenye break ya mwezi wa 3 kuanzia tarehe 23 nadhani kutakuwa na mapumziko, kwa sababu timu ya taifa inacheza mechi ya kwanza na Tunisia. Umeona? Kwa hiyo timu hapo kuna muda wa kuingia kambini. Tarehe 23 nadhani ligi itasimama. Tarehe 31 turudiana Dar es Salaam, kwa sababu timu inaenda Tunisia afu inarudi kurudiana na Tunisia hapa Dar es Salaam. Alafu tukitoka hapo tunaenda kwenye chani. Kwa hiyo ukiona ratiba ya ligi itabidi isimame kwa kipindi kama cha mwezi mmoja au miezi miwili kasoro.
Ligi.
Inavyoonekana lazima ligi itasimama kwa muda huo kidogo, kwa sababu kuna hii hapa ya kuanzia tarehe 4 chani inaanza nani. Kwa hiyo lazima kuna timu inataka camp. Alafu timu ya taifa inatoka kwenye mechi ya kufuzu AFCON tarehe 31, mechi ya mwisho inachezwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukizipiga hesabu hizo, kwa hiyo tukirudi tunarudi mwezi wa 5 ambao itakuwa mechi zibaki chache ili kabla ya mwezi wa 6 ligi imalizike. Na
Ila waliotuvuruga mwaka huu ni CAF.
ni nani? Sio Kafu hawajatuvuruga.
Walikuwa na hawana uhakika na mashindano yao ya tarehe.
Ya tarehe, ya kwa sababu mashindano yalikuwa yachezwe Juni. Lakini kutokana na hali ya hewa ya Cameroon ndio maana yakarudishwa mwezi huu wa nani?
Ndio hicho.
Kwa hiyo ndio maana ratiba yetu ilikuwa nzuri.
Imebidi ivurugike.
Na mwaka jana ratiba yetu na ilikuwa CAF walituchanganya.
Ngoja ratiba yetu haikuwa na tatizo.
Mwaka juzi.
Sina comment.
Sasa
Kwa mwaka huu, kwa msimu huu,
au labda
Kwa msimu.
kwanza kulikuwa na timu 4 ziliingia kwenye mashindano ambazo hazikuwa hazijaandaliwa.
si ndio tunachosema kwa msimu huu tumekubali CAF ametusababishia.
Na sasa kwa msimu huu tumekubali mazingira yamechangia, lakini yani jinsi ratiba ilivyokaa, lakini
Sasa yale yaliyopita mwaka jana tumeyafanyia kazi, lakini wameturudisha nyuma.
Ndio tunachosema kwamba mwaka huu tumekubali CAF au nakosea last week.
unaona.
CAF ametusababishia. Kwa hiyo ile miaka nyuma tumesamehe kwamba ile sio CAF, ile ila mwaka huu CAF. Kwa hiyo tusubiri mwakani.
Umeona? Kwa hiyo Mwariri amecheza na upepo, na sasa hivi mtu ukimwambia mkeka, sababu wazee wa kubeti wako wengi, basi inakuwa imeingia vizuri hapo. Kwa bwana mkeka, mtu anaelewa maana yake nini, kwamba bwana hapa kama unataka kuweka hela yako weka hela hapa kabisa. Kama tungekuwa ligi ya Tanzania tunabashiri bwana Simba anachukua ubingwa baada ya mechi 3 zijazo, Yanga atapoteza mechi 2, basi inakuwa rahisi, mtu shabashiri, unachukua mkeka wako unaenda kupiga hela ya kutosha.
Okay.
Unasemaje mwana kichwa habari hiki na ile jambo la mkeka ambalo lilitokea kwenye social media wiki hii?
Siko tofauti sana na Kinga kwa sababu muhariri naye nafikiri alikuwepo kwenye hayo magrupu akaona jinsi mpambano na kelele za mule zilivyo. Sababu mimi mwenyewe niliona hiyo. Kwa hiyo mhariri akacheza kama alivyosema Kinga, akacheza na upepo wa kule. Na ni jambo zuri kwa sababu watu wengine watakuwa wasiokuwa na simu hizi za smartphone watasoma, wataona. Kwa hiyo ni jambo ambalo mhariri ameona lisiishie kwenye mitandao ya kijamii, acha awalishe na wale wengine ambao hawana simu zile za smartphone, na wapo wengi. Kwa hiyo ametenda haki kwa ile jamii ambayo haina smartphone. Kwa hiyo nao watasoma, wataona hicho kitu. Ni story nzuri, sio mbaya, na headline nzuri.
Na kweli amefanya vile vile kama alivyofanya yule jamaa kwenye social media. Ameweka pointi za Simba ambazo watamalizia
104 nakumbuka zilikuwa Yanga sijui 97, 95 ya na Azam.
95 na Yanga nayo 95.
Na mechi walizobakiza Simba amebakiza mechi 17 na Azam, Yanga na 19. Kwa hiyo
Faustin, unasemaje kichwa cha habari hiki na ulioona kwenye social media wiki hii?
Vinaendana kwa maana kwamba unajua sasa hivi Mambo yamebadilika sana kwa kuingia kwa teknolojia, mitandao ya kijamii kumefanya mambo kama kuwa rahisi kidogo, lakini kuwa na changamoto zake. Kwa hiyo mhariri ameenda na upepo, na ndio mhariri wa kisasa anatakiwa hivyo. Mwandishi wa kisasa lazima pia uweke masikio yako kwenye kwa wananchi, nini ambacho kinazungumzwa, nini ambacho watu wanakifikiria. Kwa hiyo kwangu mimi naona amecheza vizuri, kwa sababu kile ambacho kimetawala huko kakichukua, kakifanyia kazi, kawaletea walaji wake.
Okay.
Lastic, unasemaje? Pamoja wewe naona gazeti lako la Sport leo silioni, naliona kwenye social media zaidi kuliko kwenye hard news.
Kwangu huwa linatoka Jumapili, ndio maana tunapishana nalo.
Ah, okay.
Ya, lakini mimi naweza kupongeza Mwanaspoti kibiashara, najua atafanya vizuri ukiangalia kwamba hata wale ambao wanashindwa kufanya prediction ni nini kinaweza kuwa ndani ya gazeti, anaweza kushawishika kununua haraka gazeti akijua kuna kamkeka kule ndani, atajazajaza pale cha Simba na Yanga apige mpunga. Kwa hiyo niweze kuwapongeza kwamba nani Mwanaspoti wana creativity nzuri, yani ubunifu wao ni mkubwa na wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu. Mimi mwenyewe mwalimu wangu hapa alinifundisha mambo mengi sana nikiwa pale Mwanaspoti, na nafurahi kwamba niliwahi kuwa sehemu ya mafanikio ambayo yanaendelea kuwepo kwenye Mwanaspoti.
Okay. Kuna kichwa kingine cha habari hapa. Baada ya mechi za juzi, Simba kushinda 3 na dhidi ya Mtibwa, uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, na Yanga kupata sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City. Mbelgiji Yanga Sports Club aibuka na lingine. Kama unavyoona rangi huku na huku rangi Chama Dilunga watuliza pressure. Au nisome hii habari ya Mbelgiji. Manake na
Sawa, unaweza kusoma kichwa cha habari. Nani hiyo pala ya kwanza tukapata.
Mzungu Yanga aibuka na lingine. Mwandishi anaitwa Yohana Chale, nafikiri ni vijana wa Kinga Mkono. Kocha mkuu Luc Eymael amewapa somo waamuzi wa ligi kuu ili kuepuka lawama. Kuna wakati mashabiki wanaweza kuwaza vibaya juu ya uamuzi wao, lakini wangekuwa wanafanya mawasiliano, hasa mwamuzi wa kati kuwa na ishara na wenzake wa pembeni pamoja na mwamuzi wa akiba, ingewasaidia zaidi, alisema Ema ambaye enzi zake alikuwa golikipa. Waamuzi hawana earphone, speaker za masikio ambazo zingerahisisha mawasiliano yao na kufanya kazi kwa urahisi zaidi, kwani nchi nyingi hutumia njia hiyo katika kurahisisha mawasiliano, aliongeza kocha huyo aliwahi kuinoa AS Vita ya DRC Congo.
Yaani unajua Eme tokea amekuja hapa anapambana sana na waamuzi. Yaani ni moja ambao hii pressure ya waamuzi imetokana na Yanga, unajua wamefanikiwa sana katika nje ya uwanja, wamefanikiwa sana kwa kuchanganya hali ya hewa iliyokuwepo saizi. Pressure ya waamuzi imeletwa sana na Yanga. Kwamba kwanza kocha wao tokea mechi ya kwanza tu alipambana na waamuzi akapewa kadi pale uwanjani, unaona eh? Na yeye akasema kwamba waamuzi hawako sahihi, akawafanya hadi mashabiki wa Yanga siku moja wakaenda na mabango uwanjani wakasema hatuna imani na TFF. Umeona eh? Kwamba imani hatuna imani na bodi ya ligi, hatuna imani na TFF. Yaani kulikuwa na pressure fulani hivi Yanga wameitumbukiza kwenye mpira kwamba waamuzi waonekane wanafanya makosa, ndio waamuzi wana makosa. Kwa lakini pressure imekuwa kubwa kiasi ambacho sasa ikatufanya watu wote sasa tunakaa tunaangalia kwamba waamuzi wanakosa. Unajua ukikaa kwa ajili ya kumchunguza kitu utagundua kasoro nyingi sana, kitu ambacho huko nyuma hakitupi nafasi. Kwa hiyo ndio maana ikaja kuonekana Simba inapendelewa sana, kama vile zifu Yanga hajawahi kufanya. Yakatokea mambo mengi ambayo yameonekana mabaya kwa waamuzi kutokana na pressure ambayo Yanga na Eme amekuwa hivyo. Na juzi na katika kamati ya juzi ilitoa taarifa na yeye ameitwa, ameonywa kwa mara nyingine. Ile wakati huo alinusurika kufungiwa na hiyo wamemuonya. Naona ukiangalia mechi zote Yanga ambazo inapata wakati mgumu, huyu kocha yeye mara nyingi anapambana na waamuzi. Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo yeye amekuja nayo kwamba anaamini ndio anatengeneza timu nzuri, Yanga inacheza mpira mzuri, lakini wakati mwingine anakuwa anataka timu yake ishinde zaidi ili kwa sababu yeye anajua pressure ya mashabiki wake, ameiona pressure ya mashabiki wake. Kwa hiyo naye anataka kuiwini kwa kushift responsibility, kwa kuwapelekea kwamba tatizo hili timu, matokeo mabaya ya timu inapatikana na mwamuzi. Umeona kwamba sio yeye. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo anatengeneza na ile pressure imehama kweli, tumewahamishia waamuzi kweli pressure, na kweli waamuzi wamekaa kwenye kiti moto. Sasa hivi waamuzi wa kwenye kiti moto kweli kweli, kiasi ambacho paka Kidao mwenyewe alisema kwamba kuna baadhi ya waamuzi walikuwa wanaogopa hata kupangiwa mechi, hawataki, wanataka bwana tusilaumiane mimi.
Kwa hiyo yani imekuwa pressure kubwa sana kwa waamuzi kiasi ambacho mpira sasa unakuwa mgumu kuchezeka uwanjani. Ndio waamuzi wana mapungufu yao, lakini na sisi kwenye system yetu ya mpira una mapungufu yake mengi. Kwa hiyo yale yote yanalea haya matatizo ambayo yanaonekana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, MA yeye amefanikiwa kuchanganya.
Mwani, kama mwandishi wa habari za michezo, unaizungumziaje kauli ya kocha Luku kuhusu kwamba
Ni kauli ya kujihami kwanza na kutengeneza mazingira yeye kukaa katika safe side na timu yake. Sababu kama anavyosema Kinga ni kocha ambaye tayari ana onyo, amepewa onyo. Kwa hiyo ni anasaidia timu yake ikae katika nafasi nzuri. Kwa hiyo si kitu kibaya kwa kocha, kwa sababu tumeona makocha wengi wanafanya hivyo, hasa wakiona kwamba mbona kama anaonewa, mbona kama hali sio sawa. Kwa hiyo anazungumza kwa niaba ya timu yake ili aweze kukaa katika nafasi nzuri.
Faustin unazungumziaje? Maanake Faustin na makocha wa kigeni.
Mi kama ambavyo Mwana ameongea, unajua mpira sasa hivi tukiangalia kwenye ligi yetu sisi, kama anavyosema Kinga, pressure kubwa imeenda kwa waamuzi. Na kwa nini imekwenda kwa waamuzi? Kwa sababu hawa mapacha wametofautiana kidogo, kwamba kuna mmoja kidogo amefanikiwa kushinda mechi zake yuko juu, kuna mwingine yuko chini. Sawa bwana. Kwa hiyo katika namna ya kupressurize, kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwa na mlengo mmoja, kwamba hapa mlengo sio kwamba tunafanya vibaya, mlengo ni kwamba sisi tunaminywa. Kwa hiyo unakuta ile pressure yote wamehamishia waamuzi. Lakini pia kwa upande wa kocha, mimi namchukulia kocha kama kocha ambaye anapenda kucheza na saikolojia za mashabiki, za waamuzi. Kwa sababu kama ukiangalia Kinga amegusia hapa, tangu mechi ya kwanza anacheza na bahati mbaya akakutana na kipigo. Kocha moja kwa moja aliwatuhumu waamuzi kabisa, yani wala kuficha. Mechi ya kwanza, mechi ya pili. Unataka kuongea kitu?
Endelea.
Mechi ya kwanza, mechi ya pili. Lakini kwa ukubwa wake, kwa ujumla wake, waamuzi hawawezi kuwa egemeo la timu kufanya vibaya. Kwamba sisi tumefanya vibaya kwa sababu waamuzi wameharibu mechi zetu. Kikubwa kwamba waamuzi ni binadamu, kweli makosa yapo, wanafanya, lakini makosa ya kibinadamu. Sawa bwana. Sasa hivi pressure kubwa imekuwa kwao kwa sababu ni kweli kwamba kila mtu akikaa kwenye TV, kila mtu akienda uwanjani sasa anamwangalia mwamuzi. Na hii inapelekea sasa ndo wanaharibu. Maana mwanzoni ilikuwa tunaona sasa hivi ndo wanaharibu kabisa. Mimi kuna mechi ambayo nimeshuhudia wanatetemeka, yani hata maamuzi wanashindwa kwenye haki, wanashindwa kuionyesha ile haki kwa sababu wanajua hapa tukifanya hivi tutarudi kule kule kwamba labda tunazibeba hizi timu.
Wanatetemeka.
Lakini kiujumla tuache wafanye kazi zao.
Lastic, unasemaje?
Mi kwangu nafikiri labda TFF bado wana kazi ya kuangalia eneo zima la uamuzi, kwa sababu nafikiri ni changamoto ya muda mrefu, sio kwamba tu timu zinarusha lawama, lakini tumewahi kusikia wachezaji wanalalamika, mwamuzi anakuwa harsh, anamwambia nitakupa kadi, yani anamtishia uwanjani. Tumekuwa tukisikia waamuzi wanahongwa, lakini at the end of the day TFF wanabidi wachukue initiative sasa hivi ya kukaa na hao waamuzi, kuambia profession yao, yani utaaluma wao unahitaji hiki na hiki na kile, kwa sababu na hiki ndicho kinachopelekea pia tunakosa waamuzi wengi wanaoenda kuchezesha kwenye michuano mikubwa, yani wenye beji ya FIFA, kwa sababu ya kukosa zile skills za kiprofessional. Na unajua kama FIFA wanachokifanya wakiwa na mwasesi referee ambaye wanataka kumchukua au wanataka kumpa hiyo bei, wanaangalia vitu vingi, sio tu ile test ya wewe kama fitness, hapana. Wanaangalia hata mechi unazochezesha, maamuzi yako yanakuwaje, unajiposition vipi, unakimbia vipi na mpira, mawasiliano yako na waamuzi wa pembeni yakoje, hata kama hamna teknolojia, yani kumaanisha microphone au nini ya kuwasiliana. Kwa hiyo nafikiri kuna problem. Waamuzi wako wengi sana wametengenezwa, na nakumbuka siku moja katibu mkuu kwenye moja mkutano alisema tuna waamuzi wengi sana, lakini sasa hawa waamuzi wana viwango, kwa sababu unaweza kuwa na train waamuzi kwamba mtu ni anaenda kutafuta tu ajira na anajua hapa nikiwa mwamuzi nikishapata nani ya kuchezesha mechi napata kipato changu kidogo. Kwa hiyo hawa waangalii kwamba naenda kuchezesha nafanya maamuzi ambayo yako sahihi na yenye tija. Kwa hiyo hiyo yote ndio naona kama leo hii inaanza kuleta vurugu nyingi nyingi, na ukitokea tu hata hapo hapo ukihamia tena kwa makocha ndio hivyo hivyo. Makocha kama wanapikwa vizuri, tutaona makocha wetu wanaenda kufundisha Rwanda, nje ya nchi, lakini makocha wetu wamekuwa ni hapa hapa tu nchini. Kwa sababu gani? Kwa sababu training wanapata, lakini hawachukui ile kazi kama profession, yani kwamba nikikaa nikitulia, nikifundisha vizuri, nikiweka basics, nikaambia wachezaji unacheza hivi, mfumo unaenda hivi, Mwisho wa siku na mimi nitapata ofa. Tulishuhudia tu Kitambi ndo alienda pale Kenya kama kocha msaidizi, akaminika, akafanya fanya kazi, karudi nchini. Lakini sasa ni wachache kati yao. Tunaona tu hawa makocha wanazunguka tu hapa, leo utasikia yuko Mbeya City, kesho yuko Singida, yuko Biashara, kesho kuta yuko Simba, yuko wapi. Ni kitu ambacho bado kinahitajika technically TFF wanahitaji kukifanyia kazi kwa swala la nani, swala zima la makocha, lakini pia kwa waamuzi.
Mimi Lastic kama aliongea hivi na kijana wake Kinga Mkono Yohana Chale alimuoji na akamuelewa Luke alichokisema.
Yeah.
Mimi nasema tunapaswa saa nyingine kuchukuaga positive za watu ambazo wanazizungumza dhidi yetu. Tukiwa tunamwangalia mtu kwenye negative kila wakati, saa nyingine hata anaweza kukuambieni mnaenda kuliwa na Simba, lakini nyinyi mnajua huyu kashazoea kutupinga sisi. Alichokisema Luke, ukiangalia baadhi ya mechi za ligi, sio za Yanga tu, hata hizo zingine, unagundua kwamba kweli waamuzi wetu hawana hizo earphone za kuwasiliana, lakini wao wenyewe walitakiwa wawe creativity ya kuwasiliana. Yaani hapo matukio mengine unaona sasa hii hawa huyu wa pembeni siongeza kuwasiliana tu kidogo na huyu wakati kumwambia kwamba hapo hivi hapo huyu kafanya hivi. Mfano mimi natoa matukio mawili. Mechi ya Yanga nafikiri na Azam ambayo Alimtoni Sonzo alipata kadi nyekundu. Ni mechi hiyo. Ukiangalia ile kadi nyekundu kupata yule Ali Senso ilikuwa ni sahihi kwa alichokifanya. Lakini kabla yule Senso hajafanya ile, yule mchezaji wa Azam alipaswa naye apate kadi. Ikiwezekana red card apate. Lakini sasa ukawa unajiuliza kwamba huyu na ndo yule Luke kama ukiangalia alikuwa anamlaumu zaidi yule line 1 ambaye ni mshika kibendera, kwamba aliweza kuona tukio lile la pili la Senso, lakini hakuona tukio la kwanza ambalo lilikuwa nalo ni red card kwa yule mchezaji alichomfanyia Senso.
La kwanza.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kweli anachosema Senso kwamba kama wangekuwa wanafanya mawasiliano vizuri, kuna maeneo mengi wao waamuzi wangepoteza lawama. Mfano tukio lingine la pili ambalo nilishangaa ni la Yanga walicheza na Ruvu Shooting.
Mpira wa ndani wa goli.
Yanga na Ruvu Shooting. Kiukweli yule Bernard Morrison alipaswa kupata penalti ile.
Yeah.
Kuna penalti ambayo walipaswa Yanga kupata. Lakini refa ukimwangalia alikuwa mbali na tukio, lakini line yule alikuwa analiona lile tukio. Sasa unajiuliza
Nakisaidia.
Lakini lile Jabiri lile, bahati nzuri ilikuwa Dodoma, nimeingia kwenye kibanda kimoja kuangalia mpira. Wanasema siku hizi waamuzi ni bora anyime penalti hata kama ilikuwa sahihi kuliko kutoa penalti ambayo sio sahihi ambayo itamletea shida. Ni bora tu ainyime hiyo timu.
Na Jabiri ukiangalia hawa waamuzi
Unaona?
Kwa hiyo mimi ninachosema cha kumalizia tu kwamba Luke alichowashauri waamuzi ni sahihi, kwamba at least hata kama tukio limepita labda na mpira umeanza, lakini kama yule msaidizi anaona kuna shaka, amwite mwenzake amwambie bwana kuna shaka, kuna 1 2 3.
asilimia kubwa. Asilimia kubwa.
Kwa sababu adhabu pia inaweza ikatolewa hata kama mpira uliendelea ikatokea nyingine pale, unaweza kuadhibu hata ya nyuma yake kidogo.
Kwa sababu kuna kwa hiyo mimi ninachosema kwamba tunaweza tukamuona Luke ni mkorofi, lakini kwa mfano hiyo mechi ya kwanza hiyo ambayo alionekana amemprovoke
Kuna
Na prison.
referee, yeye alilaumu, lakini baada ya kulaumu kuongea na referee, yeye unajua alitaka kumpa referee mkono kama mnakumbuka. Yaani iwe alileta fair.
Yaisha ya.
Alipewa kadi ya njano.
Lakini refa hakutaka kumpa mkono.
Kwa sababu gani unajua? Unajua kwenye ule alichomfanyia pale refari alimfanyia yule nani Luke alimfanyia refari ujanja ujanja ambao refari alijua kwamba huyu ana nizi yake.
Akamind.
Unajua mtu unampa kadi. Unaona eh? Obviously jambo litamuuma, lakini yeye anakufanyia basi poa, si unaona? Yaani alafu anaambia bwana akakataa kushika mkono. Yaani hilo uweze kunilazimisha mimi nikushike mkono kwa sababu nini?
Sawa, kinga mkono. Nakupa tukio moja juzi. Ilitokea kwenye Premier League ya Uingereza. Manchester City na Tottenham. Mpira uliendelea, VAR ikarudia, ikaonekana kwamba inatakiwa penalty. Akaenda kupiga penalty Gundogan.
Akakosa.
Akakosa, alipokosa ule mpira wakati ametema kipa, Raheem Sterling alienda akawa amecheza. Ameenda kucheza yule kipa kaonekana kama kamgusa tena Raheem Sterling. Kwa hiyo ikarudiwa tena kwenye VAR ikaonekana sio penalty.
Penalty.
Sasa yule Mourinho alikuwa amekaa na msaidizi wake. Ile kipa alipocheza penalty walifurahia, kipa akacheza penalty. Kwa hiyo kana vurudiwa tena VAR ikasema kwamba sio penalty tena, yani kwa Sterling.
Penalty.
Mourinho na msaidizi wake wakaelezana kwamba Sterling ana kadi ya njano, kwa hiyo kama alidanganya anatakiwa apate kadi nyekundu ya njano ya pili ili apate redi. Mourinho akamkimbilia yule refari wa akiba. Speed hadi pale. Kufika refari yule akamwambia, akaelekeza, lakini baadaye akampa mkono, akapeana mkono, akarudi kukaa. Kwa hiyo pamoja na yule kupewa kadi, lakini alipaswa akubali ule mkono wake.
Unategemea nini walichokuwa wamezungumza kabla ya wenyewe?
Yeah, before.
Unajua wakati mwingine
Ushahidi wa mazungumzo kwenye
Matusi nini?
ndio maana wale wawili
mpira
Ushahidi uko kwa wao wenyewe wawili, wale wawili.
wawili.
Na
Huenda walijua.
Sasa hata kama Luka alimdhihaki.
ndio maana Jabiri, kuna muda mwingine tukaangalia mpira umechezwa hakuna rafu wala nini, lakini ukashangaa mchezaji kapewa kadi nyekundu. Tunaanza kujiuliza amempaje kadi nyekundu kwa nini? Kumbe unaweza kukuta kuna vitu na lugha ambazo
Kuna vitu vingi sana vinatokea uwanjani ambavyo kama
Saa nyingine
alikuwa amempa mwamuzi akufurahishwa navyo.
ya kwa hiyo all ni all, kuna makosa lakini nafikiri positive zake kama hizi.
yani hizi ni changamoto. Amesaidia kutupa changamoto ambazo tumekuja tumeziona kwamba earphones hizi zimekuja juzi.
Hamna earphone basi wasifanyeni.
Waamuzi walikuwepo wanafanya hivi miaka tokea soka imeanzishwa bila wanawasiliana.
Walikuwa wanawasiliana kwa
Ikitokea kitu anaenda pale kwa msaidizi anamuuliza, muone, lakini ya juzi ndio ameleta. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto kwa waamuzi kwetu, hatuwezi kukataa maamuzi wetu na mapungufu. Labda chama cha waamuzi kikae kitengeneze utaratibu ambao utakuja kuonekana kwamba jinsi gani unaweza kutusaidia waamuzi. Vile vile labda training zao wanazopewa vile vile inaweza kuwa ziko ndogo, na vile vile experience yao waamuzi. Unajua wakati zamani labda waamuzi wanachezesha sana ligi za chini, kwa hiyo mtu anapata uzoefu, anakuja kwenye ligi kubwa na kwa tayari ashakuwa amemachua na anaweza kufanya vitu vizuri. Labda nadhani wakati umefika wao watengeneze utaratibu sahihi zaidi wa waamuzi kuwa bora. Unaona?
Hapa okay, tu refresh kidogo manake tumekuwa katika vitu vigumu. Vitu vigumu. Gazeti la Champion wanaandika wametoa mzungu wa Yanga amfunika Sven kwa ndinga kali. Kuna mandinga hapa. Kuna mandinga hapa. Si yanaonekana?
Magari aina gani na aina gani?
Ehe, si yanaonekana yale?
Inaonekana.
Yanaonekana.
Yanaonekana hewa. Sasa naanza kutoa thamani. Haya, Sven Mbelgiji huyu wa Simba, yeye hutumia ndinga aina ya Toyota Wish katika kumrahisishia kwenye shughuli zake. Wakataja thamani ya Champion. Hii thamani ni ya Champion.
Wish bega. Wish kiasi gani?
Inawezekana ni brand new hii ya Champion. Wakasema kiasi cha shilingi ina range kiasi cha milioni 10 na inaweza isizidi milioni 15. Wish sio aba wa Azam. Huyu ni kocha wa Azam FC raia wa Romania. Anatumia Toyota Prado ambayo kwa sasa thamani yake ina range milioni 35 na inaweza kushuka au kupanda kidogo tu hapo, inacheza hapo. Haya, wa Yanga Luke, umemzungumza sana Luke wa Yanga. Yeye ana BMW X5, thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 60 za kibongo, wakati Brevis inatembea kwenye shilingi milioni 10 na kuendelea. Sijui kalinganisha kwa sababu gani. Brevis inatembea kati ya milioni 10.
Mwandishi nani?
Mwandishi Saidi Ali. Haya, kuna makocha wazawa hapa wametajwa pia, lakini ngoja ni mtaje huyu ambaye amewekwa hapa, lakini kuna wengine wamewekwa wazawa na wa nje, wanatembea na bodaboda na pia na daladala kulingana na thamani ya yeye anavyoona kwamba naweza nikamove kutoka sehemu moja.
Timu zao.
Lakini hapa naona wamemweka Malale 50 wa Polisi Tanzania, ana rekodi za kuzifundisha Ndanda ya Mtwara, Alliance, Mwanza. Kocha huyo naye sio wa mchezo mchezo. Kwa sasa anamiliki mkoko aina ya Toyota IST ambayo ndio msaidia kwenye mitoko yake binafsi. Huyo Malale 50.
Jabiri ni kikohozi tu au namuuliza Jabiri ni kikohozi cha kawaida au kinaendana na
Wengine
Kikozi tu cha kawaida.
okay.
Kwa hiyo amejitahidi mwandishi, sio kana kwamba anabeza mwandishi aliandika hii. Kwa namna moja ama nyingine amethaminisha hasa katika vilabu vikubwa vitatu na vinginevyo, kulingana na namna ambavyo vinavyojielezea katika ufanisi wao wa nani. Hii ni angalau inaweza ikasaidia mtu kurefresh. Kumbe bwana kocha wangu anatembelea gari la thamani hii, thamani hii. Au pia hata viongozi wa vilabu wakaona sasa ni wakati kocha wetu asitembelee bodaboda au asipande daladala.
Yeah.
Lakini huenda kocha anapenda mwenyewe kupanda bodaboda, utafanya
Lastic.
Kwa haraka haraka.
Maana bodaboda ina raha yake bwana.
unakumbuka
Basi tumnunulie bodaboda.
Lakini mimi nafikiri ndio hicho ambacho nakizungumzaga. Nafikiri yule mwandishi ambaye mimi binafsi nasema kanifurahisha kwa sababu yani amefanya uchunguzi.
Aya, ameenda tofauti.
Maana nakuulizageni nyie.
isipokuwa tunaonaga mara nyingi, sio timu zote, lakini tunaonaga wale makocha wanapokuwepo hapa wanapewa magari, wakiondoka na magari nayo yanaondoka. Sasa huwa hatuelewi ni mali za klabu au ni mali za mtu binafsi, anamkabidhi kocha tu kwa
Kwa mfano hapa, ngoja nisome ya Simba, ngoja nisome ya Sven.
Yeah.
Umenikumbusha. Gari hiyo alikuta na ndio alilikuta na ambayo lilikuwa likitumiwa na mtangulizi wake Patrick.
Ndio. Okay.
Kwa ni magari ya klabu.
Umeona
Kwa hiyo ni gari ya klabu.
eh? Kwa hiyo ni gari ya club, lakini kweli hii hapa kweli Simba na nani ile, si ndio hii hapa?
Mali ya Simba hiyo? Namiliki mali ya Simba?
Si ndio hii hapa?
Simba inamiliki hiyo?
Gari yake itakuwa gari ya Simba Sports Club.
Inamiliki Simba hiyo?
Inaweza ikawa ya Simba Sports Club kama klabu, lakini pia inaweza ikawa ya kiongozi.
Ni mali ya mtu alafu kiongozi labda.
Kiongozi akaamua kuitoa tu, bana huyu kocha wetu atatumia gari hii hapa.
Kwa hiyo amejitahidi.
Nataitoa bure bure.
Huyu mwandishi Said Ali naye amejitahidi angalau kwenda mbali.
Sasa inategemea.
Hata hiyo ya Yanga hapo sijui kama ni mali
Kuna watu
Sasa
Mali ya Yanga?
ya klabu, wakati Yanga X5 hiyo.
hiyo BMW X5.
Hiyo BMW mali ya Yanga?
Kwa
Kwa sababu hapo kumsaidia mwandishi
Subirini, ngojeni, subirini. Nafikiri hii mali ya Yanga hii. Hii ni mali ya Yanga.
Mali ya Yanga eh?
Kwa sababu gani nasema mali ya Yanga?
BMW
Nasema lakini nyinyi waandishi wa habari kwa sababu wa michezo na mnaendelea kufika kwenye vilabu.
kudigi
Kwa sababu kama mnakumbuka wakati Zahera yupo ilikujaga kashfa kwamba Zahera alinyang'anywa gari ambayo alipewa na mtu kutembelea kipindi kile. Nafikiri mnakumbuka.
Njiani
Alinyang'anywa kama wakati Yanga
Mwishoni mwishoni hapo maisha yameharibika haribika.
kwamba baada sio tenda kutokea na tenda sio kupewa mtu akasema kwamba zamani alikuwa anatembelea gari Land Rover hizi new model zile. Alikuwa anatembelea ile ambayo haikuwa ya klabu. Kwa kama mnakumbukaga vizuri, akaja akanyang'anywa hii gari yule Zahera. Kwa hiyo Yanga, na nakumbuka nimemsikia hadi mwenyekiti kabisa wa Yanga akizungumza kwenye redio kwamba tayari tushafanya mchakato wa kuagiza gari ambayo itakuja, gari ambayo itakuwa ni ya klabu.
Kuagiza kutoka nje.
Kwa hiyo ninachosema, kwa sababu nyinyi ni waandishi mfuatilie, inawezekana kweli ndio gari ambayo labda
Wao wamechukua BM.
Imeagizwa
Na bado maswali mengi tunajiuliza bado, mbona
imeagizwa ambayo imefika.
BMW
hamna zile branding? Tunasikia tu kila siku, unasikia?
Kwani Yanga haiwezi kuwa na BMW bwana?
X5.
Yanga haiwezi kuwa na BMW.
Babu
kwamba uamini baba.
Yanga ina nyumba mtaa Mafia, atakusaje BMW bwana?
Wameagiza.
Tumwachie Mungu.
Wameagiza kutoka nje.
Lakini nyinyi si ndio waandishi wa habari za michezo?
Jabiri. Sawa, sisi tunashukuru kwa sababu haya ni maendeleo.
Fuatilieni.
Kwetu sisi haya ni maendeleo. Klabu imepiga maendeleo.
Bado mashaka yangu ni kwamba
Au unasema kwamba mafuta
Ni jambo jema.
Sisi tunashukuru kwa sababu klabu zinaonyesha ni magari mazuri.
no magari ya kifahari
Magari ya kifahari.
Kocha timu kubwa anapewa kitu kikubwa. Haiwezekani kocha timu kubwa afu anapewa kitu ambacho hakisamani.
Kitu chenye hadhi.
Sasa kinga kwa hujaelewa.
Lazima uwe na thamani.
Yaani hapa mzunguko ni kwamba je, tumejua kwamba yule kocha wa Simba lile gari
Naam.
ilikuwa
alilikuta. Kwa hiyo pengine inaweza kawa mtu au la klabu.
Au klabu.
Sasa ile BMW X5 ni ya mali ya klabu au kuna kigogo mmoja wa klabu amejitolea kwamba kocha atembelee gari hili?
Babu
Yaani mimi ninachosema na hicho unachosema FAO unachouliza ndio viongozi wa Yanga hao walivyoingia kina Mwakalebela ndio walikutana nalo hilo baada ya kugombana na wewe kigogo kumnyang'anya Zahera gari. Kwa hiyo wao wakasema kwamba hili ni jambo ambalo wamejifunza na watahakikisha wanajibana ili wanunue gari jipya.
Lakini Jabir, basi kama ni mali za klabu hizo zote, mbona tuone hata watu wa brandi nao ambao tunasikiaga ndo wa brandi gari sasa, si ndo mambo yenyewe hapo kwamba hii gari X5 ni ya timu fulani, kama jinsi wanavyoongea.
wai brand tena gari kama wanavyo branding, kama wanavyofanya branding yale mashindano ya Miss Tanzania
Kama Miss Tanzania gari inavyokuwa
Wale walipaga gari ni
Mimi na uhakika
branded.
mali ya klabu.
kama kocha huyu anatembelea BMW ya klabu ya Yanga,
Babu kabaki na
wenyekiti kama Msola au Mwakalebela nafikiri watakuwa na gari la juu zaidi.
BMW
Anaweza kawa amempa.
Anaanza matatizo bwana.
Anawezekana hata mtu anaendesha baiskeli.
Wewe unachimbua.
Hii ni
Bwana hapa kuna wewe unachimbua
Fao wanachimbua sasa.
Fausti.
makaburi, unachimbua makaburi.
Lakini kumalizia tu iko kisehemu cha usafiri, nafikiri ni mapenzi yale ya kocha kutaka kitu gani, kwa sababu unakumbuka kocha wa timu ya taifa yule Mart Nooij alikuwa anaendesha baiskeli.
BMW X5 ameagiza kutoka Dubai.
Anatoka huko alipokuwa anakaa Masaki, alikuwa ofisi yake iko Posta pale na baiskeli, anaenda anarudi na baiskeli. Mimi sikuwahi kumuona anaendesha gari. Kwa hiyo pengine aliwahi kurequest
Nani?
But no.
baiskeli kwa uongozi akapewa baiskeli.
Wakati mwingine unamwangalia yule naye yule mzungu amezoea
Hapana, yule alitoka kwenye nchi ambayo usafiri wao mkubwa ni baiskeli.
ni baiskeli,
Maskini.
Lakini licha ya usafiri tu baskeli mara nyingi watu wanaitumia kwa ajili ya
Kwa afya.
afya, mazoezi.
kuimarisha afya, ni mazoezi. Kuendesha baskeli ni mazoezi.
Kwa hiyo hata bodaboda unaweza kuna nini upate upepo wa kutosha ule.
Kwa hiyo
Haya, hapa ninaye nilikuahidi Hasheem Ibwe na lile swali ambalo mwenyewe nafikiri watu ashajibu, ashapatikana mshindi. Bwana Hasheem, karibu sana na hongera, hongera, sema hongera, umekuwa baba.
Shukrani.
Baba Ibwe Junior, hongera sana.
Eti Kiashimu kinakuwa baba.
Hasheem Baba Ibwe.
Mtoto ni Yanga.
Eti hapa bana tuko kuna mjadala wanasema kwamba mtoto sijui naye atakupo Yanga, sijui nikasema mimi Hasheem umejuaje?
Ndio.
Hasheem sio hana timu.
Muulize Jabiri kashai kujua mimi nashabikia timu gani.
Wanajuana sababu
Hana timu.
Timu yangu mimi ugali.
Hana timu.
Kasema hapa lialia.
kasema yeye Simba,
Kasema
Kweli Jabiri?
Yeye kang'ang'ana
alialia bwana.
yeye kasema Simba lialia na yeye Yanga lialia.
hapa.
Hapana. Mimi inayoshinda ndo ya kwangu Philip na bahati.
Kwanza hongera bwana, naambiwa umepata baby boy.
Nashukuru kwa hilo.
Anaitwa Ibwe Junior.
Ibwe Junior.
Ubishi sijui itakuwaje.
Sijui. Sababu cha kurithi kinazidi.
Tumwachie Mungu.
Haya.
Chakula kinazidi. Kinamzidi baba.
Inakuwa mara mbili. Kwa hiyo kama mimi ni mbishi, mbishi sana.
Kwa baba, mama, mtoto wanaendelea vizuri.
Tunashukuru Mungu.
Haya bwana.
Anyways, uzuri ni kwamba leo mlikuwa na watu wa La Liga, wahariri habari za asubuhi.
Pia
Okay.
Jabiri ni mtu wa La Liga muda mrefu sana. Kwa ambao hawajui.
alikuwa mchambuzi wa kwanza kwanza, siku hizi kama mvivu kukaa maana zile mechi za La Liga ni saa 6 usiku.
Yes. Anakula AC sana, ndo shida.
Kwa hiyo anasema bwana ngoja kwanza.
Yeah, lakini nilikuwa najua kabisa iko kwenye mikono salama na leo nimekuja kuitupa hii zawadi kwa sababu tuna kampeni ambayo imeanza tangu Jumanne.
Kuitupa ni Kiswahili eh?
Nimekuja kuitupa.
Haya sasa.
Kuitupa maana yake swali lake lilikuwa jepesi sana. Swali letu la kwanza kabisa wiki hii ilikuwa ni swali gumu miongoni mwa maswali magumu. Kwenye comment 900
Comment 900 katika Azam Sport ya Instagram.
nimekutana na comment moja tu ambayo imejibu karibu na ukweli.
Ya Instagram.
Instagram kwenye Azam Sports 2. Na kabla ya kumtaja mshindi wa leo na swali lilikuwaje, jibu lake lilikuwa ni nini, naomba niseme kwamba watu wengi wamekuwa wakijibu swali kwenye ukurasa wa balozi wetu Haji Manara, ambayo si sawa hata kama utalijibu jibu likiwa sahihi. Ukurasa wa Haji unatumika kukuandaa na swali. Swali letu la leo ni hili, jiandae nalo, kaa na jibu lako.
Na mimi ni shahidi.
Ehe.
Nimepigilia msumari hapa, nasema Azam TV Sports.
Yes, Azam Sports 2 Instagram
Kule sijui umemangamanga, sijui Azam, sijui ni Instagram pale.
utakuwa umechanganya habari. Yes. Kwa hiyo cha kufanya ni kulisoma swali kwa Haji ambalo linawekwa kila siku ya wiki saa 6 kamili mchana. Jibu la mshindi wa siku iliyopita ni saa 4 asubuhi. Saa 6 mchana tunaliweka swali kwa balozi Haji Manara.
Kwa kuna lingine baadaye.
Baada ya hapo sasa tutasubiri muda ambao swali litapostiwa. Iwe ni saa 7, iwe ni saa 8, iwe ni saa 9. Mantiki ya kuweka swali kwenye Azam Sports 2 ni kupata jibu tu na sio kumpa mtu muda wa kufikiri. Muda wa kufikiri unapatikana wakati balozi akiweka. Kwa hiyo ukishaona swali kwa Haji, lichukue, fanyia kazi, kaa na jibu lako. Alafu weka notification on.
Sasa hapo si ni dezo hapo.
Na ndio maana mimi nataka wa kwanza kunijibu kwenye Azam Sports 2, iwe nimeposti swali saa 7, saa 8 au saa 9 au saa 10, ndo nimpe zawadi. Kama ambavyo tumefanya leo.
Kwa wamepatikana.
Bila shaka swali letu la leo mimi nimekwenda na mshindi wa kwanza, lakini na comment tatu.
Wako wangapi kwanza? Tayari tatu.
Zile za kwanza.
Lakini tunamchukua wa kwanza, wajijue.
Na hivi, yes, na hivi tunavyo
Inawezekana wamepata, lakini wa kwanza kujibu.
wamepata wa kwanza kujibu ndiye ambaye nimechukua.
Na wao wenyewe wanaona wa kwanza kupost.
Yes, swali letu leo lilikuwa linasema taja mchezaji aliyefunga bao la kwanza la FC Barcelona mwaka 2020. Sio msimu huu. Bao la kwanza la FC Barcelona mwaka 2020.
2020. Januari 1 ile.
Tunazungumzia Januari.
Technical
Haya.
Very technical.
Baada ya kuweka swali ambalo lilikuwa likisomeka kwenye ukurasa wa Azam Sports 2, kurasa za mwisho special na La Liga. Kama unalijua jawabu, zawadi ni yako. Umeonyesha kilichoko hapo ndani?
Ah, sana. Ngoja nitoe tena.
Okay, sawa.
Unajua imekaa kama briefcase, kwa hiyo nikifungua sijui naogopa.
Subiri, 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 subiri kidogo. Komenti tatu za kwanza dakika 4 ambazo ndio huwa tunakwenda nazo. Dakika 4 tu baada ya kuwekwa swali zimekuja komenti tatu za kwanza. Huyu bwana wa kwanza yeye kasema vingamuzi, fundi dishi, kila kitu anafanya.
Asante.
Sawa eh? Comment ya pili ni ya mshindi wetu. Ameandika Luis Suarez. Sawa eh? Na comment ya tatu kuna mtu kaja kaandika Ansumani.
Fat.
Ansumani.
Ansumani.
Ansu Fati.
Usahihi ni Ansumane Fati.
Fati.
Kijana mdogo zaidi kucheza timu kubwa ya Barcelona na kufunga goli, na ni mtoto mdogo zaidi kufunga brace kwenye kikosi cha Barcelona, yani goli mbili kwenye mchezo mmoja.
Lakini aliye sahihi ni huyo wa pili.
Assist wa pili ambaye ameandika Luis Suarez ndiye ambaye yuko sawa, na ni matokeo ambayo yalitokea kwenye mchezo wa Barcelona walipokwenda kutembea nyumbani kwa Espanyol.
Tarehe 4 Januari
Hii tarehe 4 ilikuwa ni match day 19. Hii kwa ambao hawajui ni dabi ya Catalunya. Espanyol akiwa anacheza na Barcelona, na mpaka dakika ya 59 Barca walikuwa wakiongoza goli 2-1. Walitangulia wao kufungwa na Jordi Alba ndiye aliyetengeneza goli dakika ya 50 la kusawazisha la Luis Suarez, kabla ya dakika 9 baadaye kufunga Arturo Vidal, na shughuli iliisha 2-2.
Leo Barcelona anacheza.
Barca anacheza leo saa 12 jioni, anacheza na Getafe.
dhidi ya Getafe.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu.
Kweli kweli, sio ngumu tu, ni ngumu kweli kweli.
Ngumu kweli kweli.
Getafe yuko miongoni mwa timu 4 za juu.
Kocha mpya Barcelona ameshinda mechi moja dhidi ya Bordas, kocha ambaye ni wa Getafe, katika mechi 9 walizowahi kukutana.
Yes. Jorge Bordalas.
Okay, zawadi si ndio hii.
Kwa hivyo sisi tuna anaitwa Lalashe Siara.
Nani jina lake?
Lalashe_Siara. Sisi tunachokifanya ni kwenda tu kwenye ujumbe wake moja kwa moja Instagram, ni itafika.
Kama anatokea Ulaya, kama anaishi nani Sweden.
Uzuri ni kwamba kwa washindi wa Dar es Salaam kama leo saa 6 mchana, washindi wale wa wiki iliyopita kuanzia Jumanne mpaka Ijumaa watakuja hapa ofisini kuchukua zawadi zao, na balozi atakuwepo pia kuwakabidhi hizo zawadi.
Balozi nani?
Haji Manara watakuwa sehemu ya mshike mshike viwanjani leo na vipindi mbalimbali vya michezo ambavyo vinaendelea humu ndani. Na Jumatatu shughuli inaendelea. Kesho Jumapili tumeipa break ili watu wajinoe upya, tuone Jumatatu tunaianza vipi. Bado kuna zawadi nyingi sana, na jezi 20 zimebaki na boksi 8 bado zipo. Kwa hiyo nina zawadi bado za kutosha.
Haya.
Mwaka huu hamna safari ya washabiki.
Nikushukuru Phil. Ipo. Hii ni safari ambayo itakuwa ikimuhusisha balozi pekee.
Ah, okay.
Anakwenda Benito Villamarin. Game ni ya Real Betis na Real Madrid.
Betis
Kama tutamuona Haji Manara huyu.
Nasubiri kuona pia, kwa sababu atmosphere ya Benito Villamarin ni sawa na wale ambao wametembea kwenye viwanja vikubwa vyenye fujo duniani. Tunaonyesha ligi ya England, uwanja wa Anfield ni uwanja wenye fujo.
angepata
Alafu tuna ligi ya Ujerumani, Bundesliga, uwanja wa nyumbani wa Borussia Dortmund, Signal Iduna Park.
Signal Park.
Ndio kile ambacho unakiona kwenye Anfield na kile ambacho unakiona kwenye viwanja vingine vyenye fujo vyote unavyovijua wewe, kiko mara mbili ya kile ambacho unakiona pale Benito Villamarin.
Na angekuwa amepata bahati kubwa sana aje, nitaongea naye. Kama angekwenda angekuta kuna dabi ya pale ya Betis na Sevilla.
Seville Derby, yes.
Huyu jamaa arudi eh?
Inabidi tu, hamna namna. Tutaanza naye tikitaka wiki inayokuja na tutaanza kumjumuisha tena kwenye michezo.
Alisema ana suti mpya.
Anunua suti mpya mpya.
Babu nadanganya.
Alafu rangi ya La Liga anaijua.
Bana chukua hii hapa.
Shukrani Philip. Niwashukuru tu wanaofuatilia, lakini niwaambie kwamba hii ilikuwa ni wiki ya kwanza. Kwa hiyo vikubwa zaidi vinakuja na zawadi bado zipo za kutosha kila siku ya wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa, na Jumamosi tutakuwa tunakutana kwenye vipindi kama hivi asubuhi.
Basi tufunge kurasa.
Mtazamaji ulikuwa ukifuatilia kurasa za mwisho, nikushukuru sana kwa kuwa nasi leo pamoja na jopo la wahariri. Wahariri, shukrani sana. Mimi ni Hasheem Ibwe, nilikuwa na mwenzangu hapa Philip Cyprian na Jabir. Kwaheri.